Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Niko na Peter Mavala hapa, mwanahabari mwenzangu Benjamin Mkapa, kabla ya mechi ya Stars na Niger ambayo inapigwa saa 10 kamili za jioni. Shwari baba?
Shwari shwari.
Kabisa.
JR Mtita.
Naona leo umevaa kabisa jezi ya Tanzania Taifa Stars, kumaanisha kwamba ni uzalendo.
Bana, leo ni uzalendo na ni siku muhimu sana. Unajua leo ni Juni 18 na ni moja ya mechi muhimu kabisa, tunatakiwa tufanye vizuri kwa sababu sisi hatuna cha kupoteza. Yaani leo lazima tushinde. Tukishinda mambo yanakuwa burudani kabisa.
Hali mpaka sasa saa 7 mashabiki wameanza kuingia japokuwa kwa udogo udogo sana. Walikuwa wanategemea labda itakuwa hivi.
Of course binafsi nilikuwa nategemea kidogo mwitiko kuwa mdogo sana. Kama nakumbuka ile game ambayo amecheza na Uganda hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, watu walikuwa wengi sana, msukumano ulikuwa mkubwa sana kwa sababu ni mechi ambayo tulihitaji tupate ushindi, tu na matumaini zaidi. Sasa kilichosalia tuna mechi mbili. Tuna mechi ya leo dhidi ya Niger ambao wao wana pointi 2 kwenye grupu. Lakini mechi ya mwisho itakuwa ni Septemba dhidi ya Algeria na tutakuwa ugenini. So wakati mwingine huu msimu umekuwa ni msimu mgumu sana. Ukimsikiliza hata kocha Hemedi jana wakati tupo kwenye press conference alikiri mwenyewe kwamba watu wamepoteza kidogo matumaini. So lazima ile morali kidogo lazima ipungue. Lakini nadhani labda watakuja baadaye, lakini hawawezi kuwa sana kama ilivyokuwa kwenye mechi ya dhidi ya Uganda hapa. Yeah.
Sasa kikosi kiujumla unakionaje? Kina wachezaji wengi ambao wa kimataifa ambao wanatoka nje. Unadhani inaweza kaa chachu leo kupata matokeo?
Yeah, inaweza kaa chachu kidogo, lakini tumeshakuwa na, kama nakumbuka mechi ya Uganda tulikuwa na squad nzuri tu, lakini bado mambo yakawa magumu. Na leo ni mechi unaona kuna maingizo mapya, kuna wachezaji kama wageni wageni ambao wamekuja, wanaweza kafaulu, lakini si hatujipi matumaini. Lakini kama taifa lazima tusimame, tuamini tu kwamba tutashinda. Kwa hiyo tuseme kama kuna 90% kuna 10. Kwa hiyo 90 hizi tuwe kama tutashinda hii mechi ambayo ni muhimu. Na lazima tushinde, yani lazima tushinde, yani there is no way tukishinda.
Lazima tushinde.
Maana tukifungwa Algeria tunaenda kukamilisha ratiba. Yes.
Sasa leo kuna watu wanaomba dua kati ya mechi ya Uganda na Algeria, sio?
Na
Wanaomba dua hapo kwamba hatumuombei mwenzetu kutoka East Africa matokeo mazuri. Unaona kabisa tuna nafasi hiyo ya kubeti kwenye game ya leo. Kikubwa sisi tukamilishe tu kwanza mechi yetu ya leo.
Nafasi ipo. Nafasi ipo. Unajua bana, mpira bana una vitu vingi sana. Yaani sometimes unaweza ukasema, kama nakumbuka kipindi kile tume qualify wakati tumeenda kucheza AFCON kwa mara ya pili kwenye historia bado kama miaka 30. Inawezekana pia Uganda pia waka perform wakashinda. Lakini sasa ndio maana tunaombea kwamba Algeria wafanyaji washinde kwenye game. Kwamba wao wana pointi nyingi, Uganda ziwe chache. Lakini na sisi basi tuombee tushinde. Kwa sababu kama Uganda watafungwa na sisi tukafungwa inakuwa hakuna maana.
Hakuna maana.
Hakuna maana, hakuna maana. So tunategemea, unajua bench la fundi la Stars, makocha hata wachezaji wanafahamu kabisa kwamba Watanzania nini ambacho tunakihitaji. Yaani wanajua, yani wenyewe wanajua kabisa. Ukimsikiliza Himid Mao jana alipokuwa anazungumza, unaona hata Hemedi Morocco jana alikuwa anazungumza, anaelewa. Hata kocha mkuu wa Stars mwenyewe kabisa, ambao serikali ichukua majukumu ya kumlipa na kuhakikisha kwamba Stars inainuka, anajua nini ambacho kinahitajika.
Sawa sawa.
Yeah.
Peter Mavala, tukiangalia timu yetu ya taifa, kipindi cha nyuma ilikuwa kiitwa kikosi kama hivi, mashabiki tukirudi kwao walikuwa na hali ya usimba na uyanga, wanaanza kuangalia mkeka ule. Hapa kuna wachezaji wangapi wa Yanga ameitwa hapa Simba?
Kuna 6 5.
Siku hizi hali unaionaje? Kuna kitu kimechange kwa mashabiki wetu labda kwa vile kulijua soka vizuri?
Nadhani imebadilika kidogo, na imebadilika kwa sababu ukiangalia wachezaji wanaofanya vizuri kwenye Premier, kwa maana kwenye local league, wazuri wale wengi kama 80% ni wageni. Yaani akina Mayele, akina Bangala, sio akina nani, akina Chama. Yaani wengi unakuta wanatoka nje. Na ndio maana sasa hizi umeona kwenye timu yetu ya Tanzania wachezaji wengi wanaitwa kwenye vikosi vyao. Akina Khalid Aucho, akina Musonda, akina Chama, au akina Mayele, akina nani yule beki wa Simba huyu nani? Inonga, Baka Varane. Kwa hiyo wale top players wengi ni wa nje.
Sasa wale wa kwetu wale sio wengi sana. Kwa hiyo hata kikosi kiki unajua mtu afuatilii sana, unakuta okay, kwenye kikosi lazima atakuwepo Kapombe. Bahati mbaya Aishi Manula safari hayupo. Atakuwepo Kapombe, atakuwepo nani? Sasa kwa bahati mbaya unaona kama kikosi kama hiki unakuta labda Kapombe hajaitwa, Kapombe hivyo hajaitwa, wapo wengine. Kwa hiyo unakuta kuna maingizo mapya kidogo inapo, labda tuanze kufanya vizuri zaidi itaanza kujenga, lakini siku hizi naona kidogo imepungua, kidogo imepungua. Yeah.
Sasa tuongeze sana mashabiki ambao wako nyumbani ambao mpaka sasa hivi hawajafika, na natuona sisi wanahabari mapema sana tumefika tukiwasubiri wao kutoka hapa Lupaso Benjamin Mkapa, maana bila wao kazi itakuwa ngumu leo.
Bana mashabiki, ngoja niongee na mashabiki wangu. Mashabiki kama ambavyo wanatazama, JR Mtita tayari wapo hapa na waandishi wa habari wengine ambao tayari wapo hapa. Kama mnavyoona huku ni kutupu. Yaani hapo getini unavyoona ni security tu wako huko. So tunaombeni sana, muda bado, saizi nikitazama saa yangu ni saa 7. So hopeful nafasi zipo. Tiketi ni 3,000. Tunaombeni sana mje uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusupport wachezaji wetu. Taifa kwanza, hata tufanyaje Tanzania itabaki ya kwetu.
Na hata leo kavaa jezi ya Tanzania.
Yes, yeah. Yaani hata tufanyaje, hatuwezi kuwa Sweden, hatuwezi kuwa Norway, hatuwezi kuwa South Africa, hatuwezi kuwa Senegal ambao wameshafaulu wana pointi zao 13, hatuwezi kuwa Algeria ambao wana pointi zao 12. Never.
Na ukiangalia sasa hivi Tanzania kwenye renki ya kimpira ligi yetu ipo juu.
This is our country. Yeah.
Kwa hiyo tusipoenda kwenye ile michuano ni aibu.
Mi naamini kabisa kila kitu ni process. So wanasema cha kwako ni cha kwako. Yaani hata kama kiwe kibaya kiasi gani, let's support our national team. To support. Wakati mwingine huwa nafikiria hata wachezaji wa timu ya taifa, wakati mwingine moyo unavunjika wanapoona sisi wenyewe tumefanyaje? Ni kama tumesurrender. Kama kwenye Simba na Yanga, kama kwenye mechi za Yanga za Simba watu wanajazana mpaka zinakuwa disaster hapa. Mida kama hii hapa tungekuwa hatutazamiki. Hapa pitiki kabisa. Lakini sasa hizi pako. Kwa hiyo tunaombeni, hii ni nchi yetu. Let's support our national team, Taifa Stars. Ndio hata tufanyaje, hata kama tutolewe bado itabaki kuwa nchi yetu. Tuendelee kusupport. We believe it, one day things gonna be alright.
Nakubali sana Mavara, thanks kwa timu yako.
Shukran sana, keep watching JR Mtita. Tuendelea kuenjoy na mimi ni enjoy sana. Keep shout out.
Yes, hao ni wanahabari wenzangu ambao nilikuwa napiga nao story leo kutokana na hali ilivyo hapa Benjamin Mkapa. Mashabiki baadhi wameanza kujitokeza tayari na mpaka hivi sasa navyoona mtu akichukua tiketi yake moja kwa moja basi anaweza kuzama ndani, na maana tayari mageti yako wazi. So ni nafasi yako ya kufika Benjamin Mkapa na kuweza kushuhudia mchezo huu wa muhimu sana kufuzu AFCON 2023 leo timu yetu ya taifa ikivaana na Niger. Basi mimi sina la ziada kutoka hapa Pointi ya Msingi, endelea kuwa nasi kwa matukio mengi zaidi ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok pia ni vile vile na hata Facebook. Shout out sana kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne, ina walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake. Bila kusahau KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga, wanapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Wanapimpu magari pale, wana seat cover, wanashonea na kuuza. Mbali na hapo wana carpet za magari, bila kusahau pia KD Car Accessories pale unaweza kujipatia spray nzuri kabisa za magari. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kama k.d_car_accessories, inakuwa ni vyema sana. Sina la ziada kutokea Benjamin Mkapa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.